Gilly Bonny Online TV.
Karibuni katika Mostrong Vitasa Night. Mbele yenu naitwa Kesa Mwambeleko, ni afisa uhusiano wa kampuni ya Mbele yenu naitwa Kesa Mwambeleko, ni afisa uhusiano wa kampuni ya Mogreen International ambao ni kampuni dada na Mogreen Sports Promotion ambao tumeandaa pambano hili. Kushoto kwangu yupo Karim Mandonga, nafikiri hakuna asiyemfahamu. Kulia kwangu hapa yuko mkurugenzi wa Curemat Pharmacy Elfrida Patrick Kitima. Yuko pia Kiduku, sina wasiwasi kwamba mnamfahamu. Tuko na afisa masoko na biashara Bwana Steven Patrick Kesi. Kwa umoja wetu tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea nini ambacho tumekiandaa. Kimsingi pambano letu litakuwa tarehe 29 mwezi huu katika ukumbi wa Malaika. Mabondia wote kwa taarifa tulizokuwa nazo mpaka sasa hivi wako vizuri tayari kwa ajili ya mpambano. Na hapa mbele yenu tuna mabondia ambao watapigana yale mapambano makubwa kabisa ambayo yatatukutanisha mkoani Mwanza. Kwa upande wa Twaha Kiduku, yeye atapigana na bondia kutoka nchini South Africa anaitwa Asamehile Wallen. Ni bondia mwenye historia nzuri kwenye ngumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakazi wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla watakaotazama pambano hili kupitia Azam TV watapata burudani ya kutosha. Na Karim Mandonga tumempatia bondia kutoka Uganda anaitwa Goloka Moses, pia ni bondia mzuri. Kwa hiyo tutegemee kupata burudani ya kutosha. Na mpaka sasa hivi tayari tuna mabondia 16 kwa maana ya mapambano 8 ambao yamethibitika kwamba yatapigana pale Malaika. Lakini pia tunategemea kuongeza mabondia wengine tena ili kuweza kufanya usiku huo usiku wa namna yake. Labda ndugu waandishi, mngeweza kujiuliza kwa nini tumeita pambano hili Mostrong Vitasa Night na kwa nini tumeamua kulipeleka Mwanza. Mostrong ni sumu ya mimea inayotengenezwa na kampuni ya Mogreen International. Sumu hii imefanya vizuri sana mkoani Mwanza kwa kuua wadudu wa sumbufu wa pamba, chawajani na kuleta mafanikio makubwa sana kwa wakulima wa pamba mkoani Mwanza. Kwa hiyo tumeitunuku sumu hii ya Mostrong, tukaamua kuipa jina Mostrong Vitasa Night kutokana na mafanikio yake. Lakini pambano hili tumelipeleka Mwanza kwa sababu Mwanza watu wanapenda ngumi. Mwanza ni mkoa ambao watu wanapenda michezo kwa ujumla na burudani. Hiyo ni sababu nyingine ambayo imetufanya tupeleke pambano hili kule. Lakini pia tulipata maombi mengi sana ya wakazi wa Mwanza wakiwa na mahitaji makubwa sana kuona pambano hili, tukasema tuwapeleke kule. Na hii kwa mara ya kwanza kwa wakazi wa Mwanza watamuona live Mandonga pamoja na Kiduku. Kwa hiyo unaweza kuona ni msisimko wa namna gani ambao utakuwepo mkoani Mwanza. Hivyo tunawaomba wakazi wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia pambano hilo. Itakuwa ni pambano la kihistoria na hatujaweza kuacha hivi hivi. Tumepelekea na bendi ya Town Classic ili mradi siku hiyo tunataka tufanye uwe ni usiku wa namna yake na usiku wa burudani. Yaani kuna ngumi, muziki wa dansi.
Asante sana ndugu waandishi, asante sana kituo kikuu kabisa cha Azam TV. Awali ya yote, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujadili jambo lilopo mbele yetu. Kwa majina mimi naitwa Elfrida Patrick. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Curemat Pharmacy. Sisi ni watu wa huduma za afya za binadamu. Kuelekea siku ya pambano, kama tukishirikiana na wadhamini wengine hapa, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye swala la afya kwa mabondia.
Sisi tumejiandaa vema na timu yetu. Kama mnavyojua wote tunafahamu kwamba afya ni kitu muhimu sana, hasa kwenye hii michezo, hasa hii michezo yetu ya professional boxing. Kwa kuzingatia hilo, sisi kama Curemat tumejipanga vema kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo sasa sisi kupitia udhamini wetu tutahakikisha afya za mabondia ziko sawa kabla na siku ya tukio ya pambano. Kabla ya pambano, sisi kama Curemat Farmers tumejiandaa vyema kufanya medical check up kwa mabondia wetu, lakini pia hatutaishia hapo, ambapo siku yenyewe ya tukio kabisa tutakuwa na timu yetu ya wataalam ambao tutakuwa na on standby service ambayo itakuwa iko yakinifu kabisa kwa ajili ya kuhudumia mabondia wetu, na pia tutahakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa ufasaha kabisa. Kama tunavyojua kwamba pia afya ni kitu muhimu sana. Tukirifaa kitabu cha Mwalimu Nyerere kile cha mwaka 1995, tukirejea pale hayati Baba wa Taifa alisema kwamba afya ni kitu muhimu. Kwenye kile kitabu cha Tujisahihishe cha mwaka 1995 ukikipitia utaona alisema kwamba afya ni kitu ambacho ni cha kwanza, afya ni mali. Kwa sisi, kwa kuyaishi haya maneno ya Mwalimu Nyerere, tutapitia humo kwa kuhakikisha afya za mabondia wetu ziko sahihi kabisa. Na pia kwa kuzingatia hilo, tumeandaa timu yetu ya wataalam.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo, na pia naishukuru Mo Clean ambayo ikiongozwa na Patrick Kesi kwa kunipatia pambano hili kubwa na lenye hadhi. Na mimi mpaka sasa hivi kiukweli katika maandalizi yangu tunaendelea vizuri na tupo mbioni kumaliza maandalizi ili kwenda kumkabili South Africa. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini sitaweza kuangusha mashabiki wangu kwa sababu nimejipanga vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha na inshallah naamini nitapeperusha bendera vyema ya Tanzania. Kwa hiyo naomba tu ndugu zangu tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29 hapo Mwanza, na pia ambao hawatojaliwa kuja huko uwanjani basi inshallah walipie tu kingamuzi cha Azam shilingi 23,000 wapate kuona burudani hii. Mimi naamini siku hiyo itakuwa shosho na nitakupa na kakaangu Bwana Karim Mandonga, najua ataburudisha vya kutosha, lakini na sisi tutakanyaga twende, yaani itakuwa ni shosho. Sina mengi ya kuongea, nitamwachia kakaangu mkubwa amalize, ila kikubwa tunaomba ndugu zangu tujitokeze kwa wingi, na pia ingia kama balozi wa Azam, usiache kutumia bidhaa zetu bora kabisa kutoka Bakhresa Group. Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is a power.